Ila wewe.
Nakupenda sana. Jamani.
Unajua mume wangu akinikuta, unajua yule alivyo.
Awe hawezi kufanya chochote. Yule mimi yuko hapa. Apumui.
Wewe tena.
Serious, kwani kuna kitu gani usichokijua?
Wewe, oya mwanangu vipi?
Jesus! Jesus! Hey!
Mimi sielewi. Huyu nimemtuma dukani tokea muda. Yuko na wewe hapo ndugu yangu, mbona mnafanyiana hivi rafiki yangu?
Mume wangu nimemkuta tu hapo nikaa msalimia tu.
Mbona
Muda wote.
ni wasiwasi wako tu bwana Kimaro, hamna chochote kinaendelea.
Mwanangu, mimi wewe mimi nahisi sio mara ya kwanza kukuta rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu sana.
Boss Kimaro, hata wewe una wivu.
Unacheka cheka nini sasa kwani sio na wivu?
It is finished.
Mwanangu.
Acha wivu bwana.
Anauma mwanangu.
Ni kweli lakini acha wivu wa kupitiliza hivi bwana. Eh?
Sio mara ya kwanza kukukuta naye umembananisha demu wangu. Sasa wewe unahangaika naye wa nini mwanangu?
Shemeji.
Si nishakwambia mali yangu huyo. Wewe si ungetafuta wa kwako mwanangu. Yaani wewe
Shemeji.
Kwani kumsalimia kuna shida gani mume wangu?
unajirahisisha tu hapa. Sio kumsalimia, kwani unashinda tu kumsalimia. Niaje shemeji sijui nini ukaondoka. Muda wote.
Ni tumeshachukua kwa wazungu bwana, kumshika kuna that is my shemeji bwana.
Wewe mwanangu.
Eh?
Mimi nakwambia mwanangu, kati ya vitu ambavyo tutagombana ni kuhusu demu wangu.
Kimaro. Kimaro, Kimaro mimi sitaacha.
Nisikilize. Usinicheke.
Kikweli kabisa uhalisia sitaacha. Serious.
Usinichekee, usinichekee. Mimi sicheki, niko serious. I'm serious bro.
Sawa. Yeah, ni kweli.
Naomba ukae mbali na huyu wife wangu.
Kimaro.
Haijalishi nimemuoa sijamuoa, ila huyu atakuja kuwa mke wangu.
Boss Kimaro, wewe ni wivu bwana.
Naomba utangulie nyumbani.
Ni wivu bwana. Kama ni vipi?
Nenda bwana, ondoa, achana naye bwana.
Sikiliza, mweke kwenye begi utembee naye.
Naomba tangulia nyumbani.
Vitu gani bwana Kimaro? Mimi nakuona wa maana kabisa ndugu yangu.
Mwanangu.
Nakuona mtu mzuri.
Mwanangu.
Unanifikiria vibaya, eh?
Naomba uachane naye. Nielewe hivyo.
Wewe bwana, wewe tembea naye, funga bullet nini, tembea naye basi.
Sawa, mwache, mwache.
Eh?
Nimemaliza.
Kimaro, mimi nakuona wa maana kumbe Ah.
Nini? Mke anauma bwana.
Tomorrow.
Ila wewe.
Nakupenda sana. Jamani.
Mwah.
Yaani leo. Ni surprise sana.
Kweli eh?
Hayo ni surprise sana.
Sawa kipenzi.
Afadhali bwana. Jamani. Wangu huyo.
Mambo hayo.
Mambo hayo. Yaani kama utembee yani.
Kama naruka sio eh? Narudishe demu kwanza na mimi
Wangu huyo. Unizungushe na hivi.
Ila wewe. Photo.
Mpenzi wangu. Ni hapa bwana.
Ndio hapa nyumbani.
Ni hapa nyumbani.
Pamekaa vizuri.
Twende tukae ndani.
Hapa nje panatosha. Kwanza naona kuna hali ya hewa nzuri. Wacha nijiegesha.
Ni hapa bwana, nakuja kupumzishaga mwili hapa.
Kumbe. Pazuri sana, yani nimepapenda.
Aisee, baba umenifanyia surprise vibaya mno. Kwamba ulivyoniambia unakuja, mimi nilikuwa najua unanitania.
Kweli?
Nilikuwa najua unanitania.
Kwa sababu siku zote nakudanganyaga.
Hey.
Mimi nimekuja kipenzi changu leo nikasema leo sio mbali nifike mpaka kwa mpenzi wangu. Nimuone, tu enjoy, maisha yaendelee, si ndio?
Karibu bwana. Na ningekuelekeza ungepotea.
Nisingefika. Kona kona hizo zote. Kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Hamna shida. Hapa umefika nyumbani kabisa.
Sawa kipenzi.
Tuingie basi ndani. Kwani una haraka ya kuondoka tu? Una haraka ya kuondoka.
Yesu!
Hamna shida, tutaingia, lakini mimi hapa nilichokuja, kilichonileta kikubwa zaidi, nimekuja tu kupafahamu kwako. Nimekuja nipafahamu, nione mazingira yamekaaje, nimeona yamekaa vizuri. Kwa siku nyingine utanipigia simu, mimi nitakuja.
Kwa siku nyingine vipi wakati umekuja mpaka hapa mlangoni, Mpenzi wangu.
Hamna shida. Nimekuja mpaka mlangoni, si kwako hapa, huko kwa jirani.
Ni kwangu ndio, lakini sasa mimi tayari yani mindset imeshakaa kule serikalini.
Hamna shida, siku nyingine. Siku nyingine mpenzi wangu usijali. Basi mimi niondoke.
Kwani leo kuna shida gani sasa? Nimehangaika na jua lote ile alafu unaniambia siku nyingine. Leo kuna shida gani?
Siku nyingine. Kwa sababu mimi leo nilikuja kwa maximum, wanasema wazungu. Kupafahamu kwako. Kwa mpenzi wangu panafananaje? Pakoje?
It is finished.
Alafu siku nyingine mpange ratiba vizuri ambako nitakuja mapema.
Lakini mbona kuniambia tokea huko barabarani kwamba haiwezekani leo mpaka nimekuja hapa? Hujui manispaa yangu imefanya maamuzi gani humu?
Yesu!
Maamuzi gani? Kwa hiyo wakati tunatembea kule tunakuja huku ulikuwa unawaza nini?
Samahani, samahani. Kuna simu hapa. Ngoja, ngoja, ngoja. Nisubirie.
Ah, sawa.
Oh, Ansi, Ansi. Achana na maswala tumegombana hapo bwana. Sikiliza sana nikwambie. Kuna dili langu moja hivi limetiki, nilikuwa nalifuatilia limetiki mwanangu. Huyo nani? Huyo damu wangu nataka aje akaa hapo kwako kuanzia sasa hivi mpaka baadaye jioni muda saa 2 nampitia hapo. Naomba aje akaa hapo nyumbani kwako. Mimi sielewi, wewe achana na masuala kwanza ya ugomvi mwanangu. Nampigia simu aje nyumbani sasa hivi hapo. Nampigia Asante kwa kunisaidia mwanangu. Anakuja. Samahani kwanza kwa yale aliyotokea. Sawa, sawa, sawa.
It is finished.
Halo. Baby. Samahani kwa yale aliyotokea pale na Ansi. Samahani, samahani, yani nilikuwa nimepanic kidogo, kuna watu wamenisumbua. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna watu wa nani wa serikali wanakuja hapo, sijui ni wa ulinzi shirikishi, sielewi ni watu gani. Sijui ni kodi ya vichwa, sijui ni kodi ya majengo. Wanakuja pale nyumbani. Naomba ufunge mlango, kimbia, yani nenda kwa Ansi, kakae kwa Ansi mpaka baada ya saa 2. Nikiona pana usalama pale nyumbani nakuja kukupitia. Wewe nenda kakae kwa Ansi mara moja, kuna nani watakukuta hapo alafu watakupiga hela nyingi. Si unajua tunadaiwa maji, sijui nini tunadaiwa vitu vingi hapo, watakuja maafande hapo, sijui utakamata, sijui ni TRA wanakuja kusaka kodi nyumbani, sielewi. Fanya hivyo basi. Sasa hivi. Hapo.
Sasa mume wa namna hii yani ni vituko vituko.
Tayari bwana.
Ulikuwa unaongea na nani?
Hamna.
Yaani uko na mimi hapo unaweza kuongea na wengine kweli?
Hamna. Sio mimi.
Maamuzi gani uliofanya? Ulikuwa unawaza ujinga sio?
It is finished.
Sio ujinga, hata ujinga huo huo ndio umetuleta hapa.
Basi siku nyingine mpenzi. Sawa.
Sio.
Naondoka hivi.
Yesu!
Naondoka, tutawasiliana sio? Kesho, kesho kutwa.
Jamani, usiniache na hali hii jamani. Basi sasa. Sasa ni jamaa wangu bwana. Sasa jamani. Sasa nimemwambia mgeni wangu aende kwa jamaa, sasa mambo gani sasa? Bwana, mbona ameniangusha, mbona ameniulia kabisa? Ngoja nipigie Hansi sasa hivi.
It is finished.
Hansi, brother. Yaani hata namba yake na nani? Asije akafanya chochote. Asije akafanya chochote jamani. Yaani ningejua hata nisingemtuma.
Yesu!
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Hey, Hansi, Hansi. Hansi usifanye lolote jamani, mimi sijafanikiwa huku Hansi. Hansi jamani. Hii.
It is finished.
Nipigie nani Brenda. Brenda. Baby, baby. Jamani baby. Baby, baby, baby jamani baby, baby, baby. Usikubali, msimkubalie. Usimkubalie baby. Usimkubalie huku dili limegoma baby. Yaani wamenizimia simu jamani baby. Baby, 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 baby.
Namba unayopiga haipatikani.
Hai. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, Kabidhi fisi bucha.